Mama Tamara, hey, hey, hey.
Habari asubuhi.
Ah, mzuri, good morning.
Morning.
Hey, hey, nimekosa uko smart.
Amkaje? Asante. Hata wewe naona unang'ang'ana na usafi.
Hey. Leo unaenda kumaro wapi?
Naenda kazi, si unajua lazima nitafute.
Hata mimi si ndio nilikuwa nafanya fanya usafi hapa, at least mkae mahali smart.
By the way, nilikuwa nakutafuta nikuulize. Joe amehama.
Joe mgani?
Joe mmoja masuti.
Joe hawezi hama. Joe kwanza, Joe hana hizo masuti anavaa. Joe ni maskini, hana kakitu, hana kishere huyo. Ni bure, ni bure mwanaume hata miezi 4 hajalipa nyumba.
Kuwa serious.
Huyo tumefungia nyumba hajalipa miezi kama 4.
Ah, si nimeona vitu zake pale nje.
Vitu za Joe ziko nje.
Kwani amehama overnight?
Hama na pesa ya mwenye nyumba.
Joe amehama. Mimi nimekuwa.
Unasema Joe huyo wa masuti?
Eh, Joe huyo wa masuti.
Mko poa eh?
Eh.
Okay. Wakoli ni nani?
Ni mimi afande.
Lumbuti?
Yes sir. Yes afande.
Kyoto?
Si afande.
Uwe na ngolota hapa na mbona yuko kwa orodha?
Alikuja hapa jana akiwa mlevi.
So
Alikuwa anataka asaidiwe apelekwe kwake. Sasa hatungeweza.
hapa ni lodging.
Tulisaidia tu afande, juu alikuwa mlevi kabisa, tukasaidia tu alale.
My friend. Haya, amucha.
Wewe! Wewe!
Eh, Susana, Susana.
Wewe! Amka, amka bwana, umekuja.
Kumekucha? Eh?
Amka.
Kwani hapa niko wapi?
Wewe uko wapi?
Wewe ni nani?
Amka.
Simama.
Simama.
Eh, kwani simu yangu.
Wewe.
Simu yangu. Kwani hapa
Ulikuwa na simu wapi? Wewe si wewe, nyamaza.
Wewe ni nani?
naitwa 3%.
You are not 3%, wewe hata ni 1%. Ulikujaje hapa?
Hata sijui mlinitoa kwa mtaro.
Unakunywa mpaka hujui mahali huko. Fanya hivi, let me tell you. Ulevi ndio tunajua watu wanakunywa. But we normally say drink responsibly. Am I clear? Sasa mtu kama unakunywa unajipata hapa na hata hujui. Wewe ni mtu aina gani? Si it means hata familia yako unapokunywa hivi, familia yako iko taabani. Yes, you can't control your family because you just drink anyhow. Fanya hivi, next time nikikupata hivi, my friend, nitakupeleka vibaya sana. Get out, mtoe.
Toka.
Eh, asante.
Toka!
Asante kwa usingizi. Kama ni nje wakora wangenimaliza.
Eriko. Ndio. Ndio, ndio.
Eriko, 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 yani ni nini hii naona?
Ah, halo, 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 halo sir. Halo sir.
Yani piloti uchafu kila mahali.
Hapana, hizi ni kuku.
Hata kama ni kuku Eriko.
Unajua nilikuja hapa Nairobi nikaona Nairobi, at least Nairobi nikuwe na kitu yangu ya mfuko.
Si unafanya usafi kidogo?
Ai, na vile nafanyaga. Ai, huku nafanyaga usafi kabisa.
Ona hata mahali mpaka unakaa.
Ah, kutengeneza natengenezaga.
Angalia.
Kabisa huku natengenezaga kabisa ni vile natengenezaga weekend.
Yeah.
Weekend ndio tunafanya usafi weekend.
Si leo ni Sunday? Ama weekend gani?
Lakini umeangalia pande ya mbele. Umeangalia mbele. Umeona vile nimeosha stairs?
No, uchafu iko kutoka huko mpaka huko nyuma.
Na stairs.
Stairs bado sijaangalia.
Na stairs.
Najua ni lazima kwanza nikuje kwako ndio sasa unitembeze.
Nafanyaga hii nayo nafanyaga hii nafanyaga, unajua hii plot ni kubwa.
Na sasa na hii mambo ya juu nasikia iko namna gani?
Sasa hata umefanya vizuri umekuja, sababu hii mambo mimi naona ni kama ni kinaya. Mimi nimeshindwa. Huyu Joe alikuja tukaongea jioni wakati alikuwa anakupigia kwa simu.
Alinipigia.
Nikamwambia kama mkubwa hajanipatia ruhusa siwezi kufungulia nyumba. Sasa asubuhi ule mama jirani, jirani yake anaitwa Mama Tamara, ndiye ananiambia alinipata nikiosha stairs. Akaniambia huyo jamaa vitu zake ziko nje. Sasa mimi nikashindwa, ai vitu za Joe ziko nje aje na mimi ndo niko nafungulia nje.
Ulienda ukaangalia?
Nikashindwa. Si sasa ndo nikaenda nikaangalia, lakini mimi sikuwa nimejua, sikujua ati Joe yuko.
Hizi vitu zilitoka aje usiku kama au kusikia?
Sasa hapo ndo nilikuwa nakwambia, boss, unajua tufanye aje? Uandike watchman. Unaona watchman, mimi nikifanya kazi huku mchana mzima, ikifika jioni mimi nimechoka. Hata kitu ikifanyika kwa plot usiku, mimi nimelala surely. Ukiandika watchman inaweza kuwa mzuri.
Wewe twende tuangalie hiyo nini.
Twende hata nyumba uone nyumba Joe alikuwa anaishi.
Because nataka nijue ilikuwa vitu zilikuwa zimeondolewa namna gani.
Nilishangaa sana. Mimi hata sijui ilitoka saa ngapi ama lakini huyo Joe.
Hii style yako inanibamba sana. Hii in fact nitaiiba. Eh? Hii lazima ni copy. Lakini sasa mimi sitaweka kwa kichwa vile umeweka hiyo yako. Nitaweka moja hapo, unaona? Teremke. Ingine hapa iteremke. Kwa ndevu iteremke. Nikiboeka kuchukua mtaani navuta chini hivi, alafu mimi huyo. Eh?
Hebu songa hivyo.
Sasa mimi sitaweka hiyo blue na green umeweka. Nitaweka zote zikuwe red.
Ah, Foebe. Umefika?
Si Foebe, nilikwambia ni Fibi.
Oh, sawa, lakini hata ndio nimepiga simu nikamwambia umefika. So Morio, naona hata mmevaa uniform. Mnafanana. Morio ni aje? Si una excuse kidogo.
Wewe ongeeni tu mambo yenye hata sitasikia hiyo maneno.
Excuse kidogo tunataka kubonga hapa.
Morio toka hapa ni nini wewe? Nikihesabu Morio 1 2 3 usikue hapa. 1 2 3. Na bado kwa hapa?
Haujafika 3?
3 na Kiswahili ni nini? Wewe ulipitia shule ama ulisoma? Toka hapa.
Kwani hapa kuna mpaka wenda wazimu?
Kwani achana huyu ndio kama ametupa mbao kwa nini?
Huyu msee vitu anaongea.
Ah, huyo.
Kwanza uko sure utanisaidia wewe?
Ndakusaidia si ndio sababu ndio
Kwa sababu zile maneno nimesikia hapa.
Maneno gani umesikia?
Au tu utanisaidia.
Kwani amekwambia nini kunihusu?
Sawa, mmefikia wapi?
So sasa si kila kitu tulichukua records na kila kitu. Na umesema hata mpaka ulienda kwa hiyo dem na ukapata yuko. So sisi sasa tunataka kuanza kazi.
Yaani hata mjaanza surely.
Hii kazi inataka maneno mingi, si ati ni kazi rahisi hivyo. Tafuta mtu pale yuko, si ati ni rahisi hivyo. So unajua kule lazima tumtrack. Na unajua pia hao watu wa kutrackiwa pia wanakuanga wajanja. Akijua labda unamtrack mko hii location tena ana move. So unaona pia sisi kuna ile kumtrack hapa, tunaenda hii location labda A B kidogo tena amesonga, na hiyo tunasonga unajua ni gari tena mafuta. So unaona hiyo kutravel travel hapa na pale, hiyo sasa ndio facilitation.
We, sasa hiyo pesa ni pesa ngapi?
Umesema yako imeenda ni ngapi?
650.
So ya kufacilitate maneno wewe tunataka tu utoe toa 80,000.
80.
Madam, si unaona ile pesa yako tunafuata ni ngapi?
Ni sawa, ni mingi, but 80 it's a lot of money.
Na unajua nimekwambia vizuri sana sana tuna move hapa hapa. Si ati huyu mtu ako pale moja tu amekaa. Anajua sasa hii lazima anajificha ficha, so lazima ni kazi kubwa sana.
80 ni mingi.
Basi fanya hivi, toa 70.
Sasa 70 hata unisaidii surely.
Sasa unajua hii kazi madam, siko peke yangu. Tuko maafisa kadhaa. Kuna wale lazima wako hii location nyingine, kuna wale wako hii location nyingine. Wewe mwenyewe umesema umeenda kwake nyumba unajua, lakini hujapata mtu. So unaona pia ni kazi kwetu.
Ni sawa, but mnafahamu niangalie pia.
Wewe una utatoa ngapi wewe?
50.
50. Ile tu ya huruma, na unajua pia sisi ni utumishi kwa wote. Fanya hivi, wacha tumalizie na 55. 55 usishuke hapo.
Sawa.
Hello? Habari mzee? Salama sana, nimelala mzuri labda wewe. Niko tu around, nilicrash kwa rafiki yangu. Oh, so naweza come? Ni sawa mzae, nitakuwekea pesa next week vile nilikuambia. Mimi sina shida. Kuna shida gani tena? Kumevunjwa. Aje? Lini mzae na mlikuwa mmeweka kufuli mbili? Uko serious? Ai. Ebu acha nikuje sahi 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 munieleze ati kunaenda aje juu hiyo ni mimi ni mambo siwezi kubali hata kidogo. Sawa, ebu acha nikuje tu sahi. Tina! Tina! Nisaidie koti, kuja kuja. Imagine landlord anapiga simu ati nyumba yangu imeibiwa.
Aje.
Si ndio nashindwa ni aje? Unless hao ndio wamevunja hiyo nyumba wakachukua hizo vitu wajilipe nazo. Sasa rent ya miezi mbili ni kitu wanaweza chukua tu mtu achukue vitu zangu.
Ipiwa saa ngapi?
Mimi hata sijui, hebu tuende tukaconfirm saa hii ni nini kunaendelea huko.
Acha nichukue simu.
Sawa, harakisha harakisha harakisha. Moha. Uko area? Hebu kama unikimbize mahali saa hii. Haya.
Mzee, si umeona hiyo damage? Si umeona hiyo damage? All those things. Fu.
Eriko, hizi sasa zilikatwa namna gani?
Hata sijajua mimi mwenye oh, ndio.
Habari zenu?
Habari, habari. Sasa unaona huyo ndio Joe. Huyo ndio mwenye nyumba.
Tutamwambia nini sasa?
Na nilikwambia tu watchman, pale watchman.
Eriko, ziko wapi vitu zangu?
Joe.
Eriko, ziko wapi vitu zangu?
Joe, tulia.
Natulia nini? Vitu zangu ziko wapi?
Sisi tumeamka asubuhi hata tukapata vitu
Mmepata hakuna vitu, kwani jirani hakusikia? Wewe hukusikia Eriko?
Hata Matamara anasema ati mlango wako imepata wasi.
Eriko ulikuwa wapi?
Si ndio tumekuja tukapata ni.
Mzee, si nilikuambia, nilijaribu kuexplainia, nikajaribu kujieleza pesa inakuja next week, mnifungulie nyumba. Kama ningelala kwa hii nyumba pesa ingekuwa.
Kijana, naomba Utuwe radhi.
Mimi nimekuwa client wenyu miaka mingi. Nimelipa nyumba, saizi mnanionyesha tu madharau kidogo kidogo, kumbe mnataka kuchukua vitu zangu. Mimi hakuna kitu kingine nataka kusikia Eriko. Vitu zenye nataka ni zangu. Zile pesa mnanidai ni pesa kidogo sana kuliko hizo vitu ziko huko kwa nyumba.
Ile msee, unaona hapo kwa vitu, hii kijana vitu ilikuwa huko kwa nyumba, maredio, maspika, zile maufa, hiyo ni ya pesa mingi.
Na hata tushaita polisi waanze uchunguzi.
Eriko, sio vitu.
Tunataka hata tujue ni nini haswa ilifanyika.
Mnapiga ripoti kwa nini?
Ndio tunakuambia tushaita mapolisi wafanye uchunguzi.
Mimi ile kitu nataka kusikia saa hii ni compensation ama uniambie penye vitu zangu ziko.
Si ndio msee anasema wanashughulika.
We'll get into that.
Already mimi saizi niko homeless. Sina nyumba, sina vitu.
Wewe ni kala, tunataka kujua chanzo cha hiyo imeenda.
Mimi Eriko sitaki kusikia hizo vitu mnaniambia hapa.